Kwa sababu sisi walimu wakati mwingine tunajikuta tunanogewa kuongea. Ningependa nianze na picha hizi zinazoonekana hapa, licha ya kwamba nadhani kule atakuwa anaona vizuri zaidi walioko upande wangu wa kushoto. Picha hizi ni ripoti kutoka, moja inaonyesha inatoka kwenye chombo cha habari CNN, ambayo ukiitazama inaonekana aliyetuma hii post alinukuu kutoka CNN, ambapo CNN walitoa taarifa au habari kuhusu uchaguzi wa jirani zetu na kwamba mgombea mmoja baada ya mdahalo ambao mgombea mmoja aliukimbia, kama mgombea mwingine tena nadhani aliyekimbia anaongoza bado kwenye, licha ya kwamba alikimbia kwenye mdahalo. Inaonyesha kana kwamba hii habari ilitolewa na CNN. Wote tunajua CNN. Lakini pale chini kama panaonekana vizuri, kuna posti iko chini kabisa baada ya picha. Aliyeposti pale, si kama anasomeka vizuri, anaitwa CNN International PR. Ina maana kitengo cha uhusiano kwa umma cha CNN kiliposti pale chini. Na waliposti nini? Wanaikana hii taarifa kwamba hawajawahi kuandaa wala kutoa taarifa kama hii. Maanake nini? Ni kwamba kuna jamaa mmoja huko aliamua kuipika akiitumia CNN afikishe ujumbe wake, na akaipeleka viral mpaka CNN wenyewe akaiona huko Atlanta, alafu akaposti pale chini kwamba hawahusiki na hawajawahi kutoa habari kama hiyo. Aliyetumia CNN alikuwa na maana yake, na ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi, ilikuwa ni 2017. Inayofuata pembeni ni picha ya Charity Ngilu, uzuri jina lake linaonekana hapo na inaonekana vizuri, na kwamba hii ni ujumbe kutoka kwake. Ukisoma udhui ya huu ujumbe ni ukabila na kupeleka, ina vihatarishi vya vurugu, kwa sababu nafikia hatua ya kusema mtu atakayeonekana na leso au t-shirt ya Jubilee should be stripped or ripped. Ni hatua kubwa sana. Charity Ngilu ni maarufu sana na ilikwenda kwenye baadhi ya vyombo vya habari kana kwamba ni habari ya kweli, ni nukuu ya kweli, kumbe ilikuwa ni uongo. Ilikuwa na madhara makubwa sana. Ilikuwa ni kipindi kile kile cha uchaguzi. Sasa ningependa pia tuangalie hii. Hii ni gazeti la Daily Nation. Ukiliangalia kama linafanana, lakini tofauti. Pale juu masthead pale inaonekana vizuri sana. Tofauti ipo ndogo tu kwenye the leading story. Moja inasema it's hard for Raila to beat Uhuru according to opinion polls. Nyingine it's hard life for Uhuru and Raila on trial. Moja kati ya magazeti haya sio sahihi, alafu moja ndio sahihi, halafu ile isiyo sahihi ndio iliyokwenda viral na ilikuwa kipindi cha uchaguzi, na ambayo si sahihi hapa ngumu sana kugundua, lakini ni hiyo inayohusu opinion polls, sio habari sahihi, ila wajanja walitengeneza kwa maslahi ya upande mmoja ikaenda viral. Ni kwa nini wanatumia chombo cha habari? Kwa sababu wanajua umuhimu wa chombo cha habari katika kipindi cha uchaguzi. Na ndio sababu hili gazeti ambalo ni maarufu sana kwa jirani zetu, nadhani ndio the most selling newspaper kule kwao, wakatumia hili na walivyokuwa wajanja wakaipeleka viral haraka sana kuliko gazeti ambalo ni genuine, ikionekana kufavor upande mmoja, kumbe si sahihi. Tutaangalia baadaye swala kuhusu kura za maoni, opinion polls. Lakini kwa nini vyombo vya habari vimetumika katika taarifa ambazo si sahihi? Ni kwa sababu katika kipindi cha uchaguzi vyombo vya habari vina umuhimu mkubwa sana sana. Tuna umuhimu sisi wanahabari kujenga uelewa kwa wapiga kura wetu, ni umuhimu wa kwanza kabisa wa vyombo vya habari.
Tuna umuhimu sisi wanahabari kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika wakati wa uchaguzi kupitia maudhui yetu kama wanahabari kwenye redio, kwenye televisheni, kwenye majukwaa ya mtandaoni, hali kadhalika kwenye magazeti yetu. Lakini pia, na hili jambo aligusia mgeni rasmi wetu, vina wajibu wa kuchochea uwajibikaji wa kisiasa. Sisi kama wanahabari tuna wajibu huo, lakini pia kudumisha amani na demokrasia. Kile tunachokiandika tujue ama kinaweza kudumisha amani na demokrasia ya nchi yetu, ama kinyume chake pia kubomoa amani na kudhoofisha demokrasia yetu. Tukiyafanya haya kwa usahihi kama wanahabari, mwisho wa siku tutawafanya wananchi wafanye maamuzi sahihi siku ya kupiga kura. Tukifanya vinginevyo, tutafanya wananchi wasifanye maamuzi sahihi tarehe 29 Oktoba, na matokeo yake itakuwa ni kupeleka nchi mahali ambapo hata sisi wenyewe wanahabari tutaathirika. Sasa kutokana na umuhimu huu wa vyombo vya habari, Idara ya Habari Maelezo ikaona kwamba ipo haja ya kuja na mwongozo ambao utatufanya sisi wanahabari tubakie kwenye mstari, tusitumike kuvuruga amani ya nchi au kuathiri haki ya wananchi kufanya maamuzi sahihi. Ndiyo sababu ikaja na huu mwongozo kwa ajili ya vyombo vya habari na waandishi wa habari kipindi cha uchaguzi, mwongozo ambao umeandaliwa kama nilivyosema na Idara ya Habari Maelezo ikishirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ili itufanye sisi wanahabari mwisho wa siku tufanye kazi yetu kwa amani, kwa utulivu, tukizingatia kwamba tunapaswa kuwasaidia wananchi wafanye maamuzi sahihi siku ya kupiga kura. Sasa madhumuni ya mwongozo ni kama nilivyoeleza kwa ufupi katika utangulizi wangu. Kwa hiyo hii naomba niruke kwa sababu ya muda. Niende kwa nani muhusika hasa wa huu mwongozo. Wahusika kwanza kabisa ni Idara ya Habari Maelezo yenyewe. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ndio msimamizi mkuu wa sekta yetu hii ya habari. Na kwa vyombo vya uchapishaji tunapata leseni kutoka Idara ya Habari Maelezo kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari. Kwa hiyo ndio mhusika wa kwanza katika mwongozo huu. Mhusika mwingine ni Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Ameligusia hapa pia Mheshimiwa Waziri, nitalizungumza pia baadaye. Mhusika wa tatu ni sisi waandishi wa habari tulioko hapa, na ndiyo maana Wizara ya Habari pamoja na TCRA pamoja na Jeshi la Polisi na Bodi ya Ithibati kwa pamoja wametukutanisha sisi hapa wanahabari, kwa sababu ni wahusika wakubwa. Sisi ndio wakusanyaji, wachakataji wa taarifa zote wa maudhui yote kipindi cha uchaguzi. Lakini mhusika wa nne ni vyombo vya habari, kwa sababu haya ndio majukwaa yanayopeleka maudhui haya kwa wananchi. Mhusika wa tano ni TCRA, tutakuwa na wasilisho lake hapa. Lakini mwisho ni wenye uchaguzi wenyewe ambao ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, vyama vya siasa pamoja na wagombea. Hawa ndio wenye uchaguzi wao, kwa nao ni wahusika wakubwa katika huu mwongozo. Lakini mwisho ni Jeshi la Polisi, na ndio sababu tuko nao hapa makamanda wa mikoa pamoja na waliopo katika polisi jamii pamoja na idara za habari ndani ya Jeshi la Polisi. Hawa ni wahusika wakubwa katika huu mwongozo. Kila mmoja ana wajibu wake, sitaelezea kwa undani kwa sababu ya muda, lakini tutakapokuwa tumesambaziwa ule mwongozo kama jinsi Mheshimiwa Waziri alivyotueleza, tujisomee, tutaona majukumu kwa undani ya kila kundi katika haya ambayo nimeyaainisha hapa. Mimi nitajikita katika makundi mawili tu, vyombo vya habari na waandishi wa habari. Alafu haya mengine tutajisomea kwenye huo mwongozo. Nianze na mwongozo kwa vyombo vya habari. Nitakwenda haraka haraka, vingine nitavuruga kwa sababu viko huku kwa vyombo vya habari na kwa waandishi wa habari pia. Mwongozo unataka vyombo vyetu vya habari kwanza kuchapisha taarifa ambazo ni za kweli, sahihi, zinazoweza kuthibitishwa na zilizohakikiwa kikamilifu. Jambo la kwanza kabisa ni ukweli.
Taarifa ambazo ni kweli. Tumesisitiza toka mwanzo hapa yani. Na huu ndio msingi wa kwanza wa mwandishi wa habari, kusema ukweli siku zote. Ingawa sio kila ukweli lazima uweke kwenye chombo cha habari, hilo tulikumbuke, lakini kila kilichopo kwenye chombo cha habari lazima kiwe ni cha kweli, lazima kiwe sahihi na kimethibitishwa. Kwa hiyo ni wajibu wa vyombo vya habari kuhakikisha kwamba haya maudhui ambayo tunapeleka kupitia kwenye chombo chetu cha habari ni ya kweli. Lakini pia vyombo vya habari viepuke kutoa habari ambazo ni za kubashiri, kueneza uvumi, kupendelea au kuripoti madai ambayo hayajathibitishwa ama yaliyotengenezwa makusudi na kwa nia ovu. Hapa kwenye yaliyotengenezwa kwa makusudi ni pamoja na zile ambazo tutakuja kuangalia baadaye pale, disinformation, habari ambayo unaipika makusudi kabisa dhidi ya chama fulani au mgombea fulani ukiwa na nia yako ovu, na inakwenda hewani, inachapisha gazetini au kwenye mtandao wako, jukwaa lako la mtandaoni, lakini unajua kabisa kwamba hii habari sio sahihi na ina nia ovu dhidi ya mgombea fulani. Hilo ni kosa kubwa sana ambalo tunalifanya kama waandishi wa habari, na huu mwongozo unakataza kutengeneza habari kwa nia ovu. Na wakati mwingine tunakuwa tunaingilia kule kwenye taarifa binafsi za mtu. Tutakuja kwenye wasilisho yake baadaye kupata kwa undani zaidi kuhusu masuala hayo. Lakini pia tuepuke maudhui ambayo yana lengo la chuki, ubaguzi, kashfa, matusi. Tunasisitiza kila siku katika taaluma yetu ya uandishi wa habari. Lakini kuweka uwiano linganifu katika kuripoti masuala mbalimbali, ikiwa ni pamoja na matangazo mbashara. Nizungumzie hapa swala moja ambalo tulikutana nalo sehemu huko, kwamba kama chombo cha habari, chama kimoja cha siasa kimelipia matangazo ya moja kwa moja, kimelipia, kumbuka, vyama vingine unaweza kuvifanyia bure matangazo hayo. Kwa nini mmoja alipia afu mwingine ukamfanyie bure? Kwa mujibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, vyama vyote ni sawa, hakuna cha mkubwa na mdogo, vyote vinatakiwa kupata haki sawa. Kama huyu kalipia na huyu alipie. Huyu ni rafiki yako umefanyia bure, na kwenye uchaguzi hakuna cha rafiki, ni usawa siku zote. Kama huyu umeamua kwamba nitafanya matangazo kwenye redio yetu, matangazo ya labda uzinduzi wa kampeni za ubunge kwenye jimbo letu, nitafanya bure matangazo ya uzinduzi. Ukifanya chama A, fanya chama B, fanya chama C, D na vyote, usichukue pesa popote. Ukichukua pesa wote uchukue pesa, asiyeleta pesa basi usifanye hivyo yani. Ndivyo mwongozo unavyosema yani. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo inabidi tukumbuke, lazima tufanye usawa wakati wa kuripoti masuala ya uchaguzi. Lakini naomba niruke hapa niende mbele kwa sababu ya muda. Lazima tuweke uwazi kwa maudhui ambayo yamelipiwa. Usiafiche kwenye maudhui yako ya kawaida. Habari ambayo imelipiwa, tangazo ambalo limelipiwa, makala ambayo imelipiwa kwenye gazeti lako, usiifiche kwenye makala zako za kawaida ambazo ni assignment ya mwandishi mmoja kafanya, mwandishi wa pili yani. Elezea wazi kwamba hii imelipiwa na chama A, ili mpe nafasi chama B naye aje alipie, ana nafasi kama na uwezo huo, na chama C na chama D na vinginevyo. Wape wote nafasi ya kununua, sio amelipia mmoja mwingine unasema wewe kwa sababu huwezi lipa kidogo afu nitakuwa kwenye habari huko yani. Hayo ni makosa yani. Tuweke wazi matangazo na maudhui yote ambayo yamelipiwa. Wanaruhusiwa kuja na vipindi vyao wametengeneza wao, lakini vimefuata yale maadili ya wetu wa waandishi wa habari ya utangazaji. Lakini kama amelipia, yatoe yamelipiwa na ueleze kwamba hiki kipindi kimelipiwa na chama A. Wape nafasi na vyama vingine pia hali kadhalika, na kwenye magazeti vile vile yani. Waandishi wa habari watakao ripoti habari za uchaguzi, chombo cha habari kina wajibu wa kuhakikisha kwamba waandishi hao wamepata ithibati kutoka bodi ya ithibati.
Mheshimiwa Waziri alionyesha ithibati yake, na ni muhimu sana kila mmoja kuwa na ithibati kama ni mwandishi wa habari. Hata mimi nina ithibati yangu hii hapa, na mimi pia nina ithibati, mwandishi wa habari, na niwasilisha vyeti vyangu pia. Kwenye uchaguzi, kwanza sheria ya huduma za habari inaeleza wazi kwamba kila mwandishi wa habari, mhariri, watangazaji, wale waandaaji wa vipindi, producers na wapiga picha wanapaswa kupata ithibati. Kwa hiyo chombo cha habari kama kimeshatengeneza timu zake za waandishi watakaofanya uchaguzi, kwa sababu sio kila mwandishi kwenye chombo cha habari atafanya habari za uchaguzi. Kama tumetengeneza timu tayari kwa ajili ya kwenda kwenye uchaguzi, baadhi ya vyombo vya habari vimeshafanya hii kitu tayari. Ni lazima chombo cha habari kuhakikisha kwamba waandishi wako hao wana ithibati. Sasa akienda kuzua la kuzua kule, halafu kajikuta kwamba kumbe cha kwanza hana ithibati, tunao ndugu zetu polisi hapa sasa, na wanajua hiki sasa. Kwa hiyo kama ni mbinu tumeshazigusa tayari, polisi wanajua kwamba lazima kila mwandishi awe na ithibati. Kwa hiyo kuta kule na huna ithibati itakuwa ni tatizo yani. Kama ikitokea tatizo wakati labda vitisho dhidi ya mwandishi wa habari, dhidi ya chombo cha habari, mwongozo unataka chombo cha habari kitoe taarifa idara ya habari maelezo pamoja na jeshi la polisi. Maelezo na msimamizi wetu mkuu. Jeshi la polisi ndio sababu tunao hapa yani, ili kuhakikisha kwamba waandishi tunafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama na tuvuke wote kwa salama katika kipindi hiki. Kwa hiyo hii ipo pia katika mwongozo wetu huu. Lakini nilisema nitazungumzia swala la kura za maoni. Ikibakia siku 30 kabla ya uchaguzi mkuu, mwongozo unataka tusitoe matokeo ya kura za maoni. Na hii sio tu mwongozo huu, hata mwongozo uliotengenezwa na INEC kwa ajili ya vyombo vya habari vya umma nao pia unakataza kutoa matokeo ya kura za maoni zikibakia siku 30 kabla ya uchaguzi mkuu. Kabla ya hapo mnaweza mkaendelea kutoa matokeo haya kura za maoni na siku 31, 32, mwezi mmoja kabla matokeo ya utafiti, lakini tujihakikishie kwamba wanaotoa haya matokeo ni taasisi ambayo inaeleweka, inafahamika, sio zile za fukoni yani. Swala la midahalo sitaizungumzia, nadhani atakapokuja kulizungumzia, tutakapopata mwongozo wa utangazaji tutazungumzia kwa undani zaidi, lakini jambo ambalo lazima tufuate misingi yake. Na nimalizie kwa vyombo vya habari kwamba mwisho kuripoti kampeni za uchaguzi ni saa 12 kabla ya uchaguzi. Baada ya hapo turipoti maandalizi mengine na mwelekeo kwenye uchaguzi. Na siku ya uchaguzi hatupaswi kuripoti masuala kuhusu uchaguzi, kuhusu kampeni za uchaguzi, bali ni masuala kuhusu uchaguzi peke yake. Na vyombo vya habari havitaruhusiwa kuwa na vituo vya kujumlishia matokeo, zile tallying center zile. Umemtoa mwandishi wako huku na mwingine huko kule, mwingine huko kule, alafu wewe unachukua matokeo yale unayajumlisha wewe, unayatangaza wewe. Mwenye jukumu la kutangaza matokeo ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi au waliokasimishwa madaraka hayo, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo kwa upande wa matokeo ya ubunge, ama wakata kwa upande wa matokeo ya udiwani. Niishi hapo kwa vyombo vya habari, nimalizia haraka kwa upande wa waandishi wa habari kwa sababu muda unakimbia haraka sana. Kwa waandishi wa habari, cha kwanza, we mwenyewe binafsi hakikisha kwamba umethibitishwa na bodi ya ithibati. We mwenyewe mwandishi wa habari ni wajibu wako wa kwanza. Jambo jingine ni kwamba turipoti habari sisi wanahabari ambazo ni za kweli sahihi, nimelieleza pia kwa vyombo vya habari, lakini tutumie mbinu madhubuti kuhakiki taarifa, fact checking na verification, jambo la msingi sana kabla hatujapeleka hizo habari. Lakini jambo jingine, mwongozo unataka sisi wanahabari kuhakikisha kwamba habari au maudhui yanayotolewa yamehaririwa kikamilifu, na hili ni tatizo kubwa sana kwa wale ambao tuna mitandao ya majukwaa ya mitandaoni. We mwenyewe mpiga picha, we mwenyewe ndio utakayehariri hiyo picha, we mwenyewe utaandika ile story, we mwenyewe ndio utakayepandisha. A one man show ni tatizo kubwa sana sana sana. Ukifanya kosa kuanzia hatua ya kwanza, maana limekwenda hewani kosa. Uhariri ni jambo la msingi sana, na TCRA wanazingatia, wana Wanapigia kelele sana swala hili la kwamba lazima maudhui yapitie mikono miwili mitatu minne kabla ya kwenda hewani. Sio wewe mwenyewe unayeandaa ndio mwenyewe unayepandisha, ndio mhariri wewe mwenyewe, kila kitu wewe mwenyewe yani. Utapeleka kitu ambacho watu wa mjini wanasema unapeleka boko huko mtandaoni, na kisha lipuka huko utakuwa huna pa kutokea yani. Mwongozo unataka habari ziwe zimehaririwa. Vingine kusoma sheria za nchi, kanuni na miongozo ya uchaguzi, jambo la msingi sana. Tuna sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2024 na kanuni zake, sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kanuni zake. Tusome, tuzielewe, zitatuongoza vizuri sana katika masuala haya. Sio vyema kushiriki na kuunga mkono shughuli za kisiasa kama mwandishi wa habari. Ni swala ambalo tunapigiwa, tunaelezwa kila wakati. Sisi tubaki kuwa waandishi wa habari, sio wanasiasa. Tuache wanasiasa wafanye siasa, sisi tubakie na uandishi wa habari. Uwiano linganifu ni swala ambalo tumelizungumza toka mwanzo. Upotoshaji wa taarifa, namalizia. Upotoshaji wa taarifa, tuepuke kusema uongo. Kama nimesema, ukweli ndio jadi yetu kama wanahabari. Siku zote ukweli, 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 kila tunachokiandika yani. Tuepuke matusi kama tulivyoeleza kwa vyombo vya habari, lakini maudhui yenye nia ya kuchonganisha, kuleta vurugu, lazima tuyaepuke. Tusifanye kampeni ya namna yoyote siku ya kupiga kura. Hiyo sio siku ya kampeni, ni siku ya kupiga kura. Saa 12 kabla ya kupiga kura lazima tuachane na habari zote za kampeni. Tuepuke kuingia vituo vya kupigia kura bila idhini maalum. Mkurugenzi wa uchaguzi wiki mbili zilizopita pale Dar es Salaam alieleza kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi mwezi Septemba itafungua dirisha kwa ajili ya wanahabari kuomba vitambulisho vya kuwafanya waingie kwenye vituo siku ya kupiga kura. Kwa hiyo tufanye hiyo, tuombe, sio hizi za ithibati peke yake zitakufanya uende kila sehemu, hapana. Kuna sehemu nyingine zina sheria zake, ikiwepo siku ya kupiga kura kuingia kwenye vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo tume imeandaa utaratibu kuanzia Septemba mosi kupitia mfumo watakaotengeneza kwa ajili ya kuomba vitambulisho ili vikuruhusu kuingia kwenye vituo siku ya kupiga kura na maeneo ya kuhesabia na kutangazia matokeo. Kwa hiyo tufanye hivi muda utakapofika. Watatoa maelezo zaidi wao wenyewe Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini nimeeleza kutochapisha matokeo ya uchaguzi kabla ya tume kutangaza rasmi. Sasa nimalizie kwa hili la mwisho. Katika kusimamia huu mwongozo ambao nimeutaja hapa na utasambazwa kwenu, kutakuwa na kamati ya kufuatilia utekelezaji wa huu mwongozo. Hii kamati mwenyekiti wake atakuwa ni idara ya habari maelezo, na itakuwa na wajumbe kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kutoka Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari, wajumbe wanne kutoka vyombo vya habari vya umma na binafsi. Kutakuwa na wawakilishi wa taasisi za elimu ya juu, wawakilishi wawili, Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na Jeshi la Polisi, mwakilishi mmoja mmoja. TCRA itakuwa na mwakilishi, JUMIKITA, hii ni Jumuiya ya Mitandao ya Kijamii Tanzania, nayo pia itakuwa na mwakilishi, lakini pia wawakilishi watatu kutoka vyama vya waandishi wa habari ambavyo ni TEF, Jukwaa la Wahariri, UTPC pamoja na TAMWA, na watakuwa na majukumu ya kufuatilia utekelezaji wa huu mwongozo katika kipindi cha uchaguzi. Majukumu yake nimeyaweka hapa, lakini tutayasoma kwenye mwongozo tutakapokuwa tumesambaziwa. Kwa sababu ya muda, naomba niishie hapa. Asanteni sana.
Asante sana Dr. Egbert Mkoko kwa wasilisho lako zuri na kwa kuzingatia muda kuhusu mwongozo wa waandishi wa habari katika uandishi wa habari za uchaguzi mkuu. Ana jambo moja amesahau kulieleza. Tumeambiwa kwamba waandishi wa habari tusivae sare za vyama wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu. Naomba Mheshimiwa Waziri, viongozi na washiriki wote niwasimamishe kwa heshima na taadhima kama sehemu ya mazoezi katika mkutano wetu, lakini tumpigie makofi ya nguvu mwezeshaji wetu kabla hajaja mwingine. Nitahesabu 1, 2, 3, tutapiga makofi matatu ya nguvu. Naomba tupashe.
1, 2, 3. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa viongozi mlioko hapa, naomba sasa bila kupoteza muda nimkaribishe Mhandisi Andrew Kisaka, meneja wa huduma za utangazaji wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambaye anakuja kutuwasilishia mada ya pili kuhusu kanuni za utangazaji wa uchaguzi kwa vyama vya siasa za mwaka 2020. Karibu sana injinia kwa dakika 20. Karibu. Itakuwepo. Mada yake iko
Mada yangu ipo.
zote zipo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaingia kwenye mada ya pili. Lakini kabla sijaanza kufanya wasilisho, huwa kuna kitu nawakumbusha kila siku kwamba unapokuwa una kidaftari pale mbele unaandika, hutalala. Utakuwa unachukua pointi muhimu na utakuwa active throughout katika hizi mada saba. Kwa hiyo katendee haki yako kadaftari ulikowekewa mbele kwa kuchukua pointi muhimu. Sawa, bila kupoteza muda, wasilisho hili linahusu masuala ya utangazaji na hizi kanuni ni mahususi kwa ajili ya vyombo vya utangazaji. Sisi TCRA ni regulator. Regulator, kazi ya jambo muhimu sana kwa regulator wanasema ni ku create a level playing field. Yaani unatengeneza uwanja sawia kwa ajili ya kushindanisha watu. Unatoa fursa sawa kwa wote. Kwa hiyo hizi kanuni zimetengenezwa mahusus kwa ajili ya vyombo vya utangazaji kipindi cha uchaguzi. Katika masuala ya utangazaji, niende kwenye point moja kwa moja. Huwa tunapitia hatua kama nne hivi. Hatua ya kwanza ni kutoa elimu kwa mpiga kura. Hiyo ndio kazi muhimu sana ya chombo cha utangazaji. Lakini tunapotoa elimu ni kabla ya kampeni, na nafikiri tuliwasisitizia sana kutumia airtime zenu kuhamasisha wananchi wajiandikishe, lakini kuwapa fursa INEC watoe elimu kwa mpiga kura. Lakini hatua ya pili ni kufahamisha umma mwenendo wa kampeni za vyama vya siasa. Kanuni hizi kuna mahali zinazungumzia chombo cha utangazaji kitahusika vipi kuwafahamisha na kuwajulisha wananchi mwenendo wa kampeni za vyama vya siasa. Lakini hatua ya tatu ni siku ile ya kupiga kura. Tuna sehemu muhimu sana, siku ile ya kupiga kura, kuwafahamisha wananchi hali halisi ya upigaji kura unavyoendelea. Mwisho kabisa ni utangazaji wa matokeo. Sasa mwenzangu ameongea vitu vingi ambavyo vinashabihiana au vingine ni vile vile, mimi nitawapitisha tu kwenye sehemu zile muhimu. Katika masuala ya kura, kanuni hizi zimeangazia general election, by election na re-election. Kwa hiyo zitatumika kanuni hizi zikijumuisha uchaguzi mkuu, uchaguzi mdogo na kurudiwa kwa uchaguzi. Sasa tuje kwenye masuala ya uripoti. Na ndio maana hizi kanuni zimekuwa mahususi kwa ajili ya uchaguzi.
Jamani, tunaporipoti masuala ya uchaguzi hatutangazi mpira.